Makusudi kamili. Halo? Nimesema mwanamke ni askari, sio wa kuteuliwa na mwanadamu, ni wa kuteuliwa na mbingu. Mbingu zikakaa zikateua askari mwanajeshi duniani wa kupigana vita. Lo! Hebu simama mwanajeshi, simama mwanajeshi, simama askari wa Bwana. Haya, wanajeshi, mguu upande. Yaani hata hatua zisikike. Unaikanyaga ardhi, unaiogopa ardhi yenyewe, haiwaogopi watu. Ehe. Mguu upande, mguu sawa, mguu upande, mguu sawa. Heshima toa, mbele tembea, shulia, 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 shulia. Hatua zisikike. Nyuma geuka. Amen. Mungu awabariki. Naomba tukae. Kurudisha vilivyopotea. Nikasema kwamba kambi hili ni la mwanajeshi kurudishiwa vilivyopotea. Ili kurudisha vilivyopotea lazima iwepo vita. Unanielewa mpendwa? Kurudisha kilichopotea ni lazima iwepo vita. Ndio maana huyu mwanamke nilizungumza na wewe jana nikakwambia kwamba huyu mwanamke huyu amebebeshwa jukumu la wokovu na Mungu. Amebebeshwa katika ile Mwanzo 3:15. Tunaweza tukachukua mstari tukajifunza mambo mengi sana kutoka pale. Akabebeshwa, akaagizwa, na nitazungumza uzao wa mwanamke. Mwanamke akawekewa vita vya uso kwa uso na shetani ili kukabiliana naye, kwa sababu mwanamke ndiye aliyefungua mlango wa kwanza wa mawasiliano kati yake na shetani. Unalielewa hilo? Ndiye aliyefungua mlango namba 1 wa mawasiliano. Sasa alipofungua mlango wa mawasiliano kati yake na Ibilisi, Adamu hakuwepo. Aliwepo kwenye bustani ya Edeni, alimkuta Adamu, alikuwepo Adamu anaishi na Mungu wake vizuri. Wale mliotangulia, nazungumza kidogo kwa ajili ambao hawakuwepo. Akajikuta huyu mwanamke badala ya kumsababisha Adamu aendelee kuwepo kwenye bustani, akatumika kama chombo kumtoa Adamu kwenye uwepo wa Mungu na kukimbia mahali pasipo mpasa. Ndio maana leo mwanamke ana kazi inamgharimu, inamkosti gharama kubwa kusababisha huyu mwanaume ambaye alimsababisha atoke Edeni kumrudisha tena katika uwepo wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana mwanamke katika Biblia ni mtu wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika Biblia hakuna mwanaume awe bouncer, awe wale magentleman, au awe wale ambao unawasikiaga wale wanavuta hata magari kwa meno. Wanawaita manini wale? Mapawa wale. Nataka nikwambie hivi, hakuna mwanaume yeyote duniani wa tabia ya aina yeyote, wa umbile la aina yeyote, Nataka kujua haya, muulize Samsoni. Muulize Samson. Samson alikuwa na manguvu mengi. Sauti ya mwanamke yatosha kubadilisha mambo. Mwambie mwenzako, sauti yako yatosha kugeuza mambo. Mwambie sauti yako yatosha kumfanya mzee akakaa sawa sawa. Ehe. Hello? Unajua mwanamke lazima uwe na sauti. Mwanamke anatakiwa kuwa na aina za sauti. Sauti unayoongea na sisi hapa kina Mama Mbaraka na wengine wengine na majirani zako, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini unapofika kwa mzee lazima urekebishe sauti. Amen. Amen.
Amen.
Lazima urekebishe sauti yako, mkao wako uonekane kwamba uko chini ya mamlaka, uko mbele ya mtu muhimu. Macho yako yazungumze vizuri, sio unavyokukazia macho hivi unaikuta kama mzee Mbaraka mwenyewe nakaza macho. Unajua baba, nilikuwa Bukoba, Bwana asifiwe sana, habari ya hapa ya... Hakuna kitu cha namna hiyo. Hello. Wengi mnabaki kule tu, mwanaume ameshindikana. Ameshindikana wapi? Soma kina Delila. Okay, utaniambia Delila alikuwa ni mpagani, alikuwa ni kahaba. Wengi wanasema akiulizwa rahisi rahisi, mke wa Samsoni alikuwa ni nani? Delila. Delila hakuwa mke wa Samsoni, alikuwa ni kahaba. Baada ya mke wake kuchukuliwa na kuozwa sehemu nyingine, yeye akaona mambo yameharibika, akaenda kutafuta kahaba.
Amina.
Utaniambia huyo, lakini hebu jifunze. Unajua mambo mengine mpendwa, yaliyo mema ya kibinadamu chukua. Wengine wanachukulia kwamba kila kitu ni dhambi. Kuna mambo yaliyo mema ukiyatumia yanakusaidia. Delila anabembeleza bila kuchoka. Wangapi wanabembeleza waume zao? Wahaya wangapi? Kama sio mimi hatuna desturi. Sisi Wahaya au sisi Wasukuma, sisi Wazinza, sisi Wajita, sijui sisi watu gani, hatufanyaji haya. Kwani ukimbembeleza ni dhambi? Amen. Ukimbembeleza ni dhambi? Lakini Delila ananyosha maelezo, waweza na sauti wakati huo sio ile anayolia ugali na ndizi sebuleni. Mwingine anaongea na mume wake amekaza macho kama goroli, yaani macho makavu na sura, uso umelima matuta yasiyokuwa na mazao,
Amina.
nguvu hana,
Sema tupone.
uso anaukaza.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kumbe wewe unawakunjia uso eh?
Hapana.
Lakini Delila ananyosha maelezo, wawezaje kusema na kupenda ikiwa roho yako? Kumbe anazungumza upendo kwenye mdomo, lakini anaitafuta roho ya Samsoni. Wawezaje kusema na kupenda wakati roho yako haiko pamoja nami? Wawezaje kusema? Na hakuchoka, aliendelea, anadanganywa, anaendelea, anadanganywa. Lakini njoo kwa watu waliookoka, wanajua kutenda mema hawatendi, wanajua mbinu nzuri hawatendi, hata waliokuwa wanayafanya kule duniani hawayatendi. Wanafikiri hata kumwambia baba, mwa mwa, ninakupenda, anaona ni dhambi, upako utatoka.
Amen. Sema tupone. Amina.
Unamkuta nyumbani utafikiri ni trafiki. Akikutana na mama utafikiri trafiki na dereva. Unajua dereva akimwona trafiki anaanza kusuka uongo wa kumweleza. Sasa unakuta mama ni afande, afande asiye na cheo.
Amina.
Hello? Ninakubali kimwili mwanaume ana nguvu mara mbili ya mwanamke, lakini kiroho wa kwanza kupokea kujazwa Roho Mtakatifu ni mwanamke. Na lengo la Mungu kuweka nguvu kwa mwanamke ni ili apambane na shetani kupitia mwanamke. Apambane na shetani kupitia mwanamke. Kwa mwanamke ni chombo cha thamani. Mwanamke sijui utamlinganisha na nini, mimi sielewi. Na ukitaka kujua kwamba mwanamke ni chombo cha thamani, ndio maana utakuta ndani ya tumbo la mwanamke, hello, ndani ya tumbo la mwanamke wanatoka wafalme, wanatoka mawaziri, wanatoka wabunge, wanatoka wachungaji, wanatoka mitume, wanatoka manabii, wanatoka watumishi wa Mungu ndani ya tumbo la mwanamke. Hata Yesu mwenyewe alipita ndani ya tumbo la mwanamke. Ndio maana Biblia ikasema pale Mwanzo 3:15, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, uzao wako uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa, lakini uzao wa shetani utamponda kisigino. Pengine Mungu akinipa neema nitazungumza huu uzao wa huyu mwanamke, jinsi gani aukomboe huu uzao, na anapambana na uzao upi, kama Mungu atanipa neema. Kwa hiyo wewe mwanamke sio mtu wa kawaida. Ndio maana Mungu akaweka nguvu. Ndio maana nakwambia hivi, hata Yesu mwenyewe alipitia kwa mwanamke. Unanielewa eh? Akakaa kwenye tumbo la mwanamke. Akapitia, sijui nitoe maiki, sijui niache. Akapitia kwenye mlango wa mwanamke. Unafikiri kwa nini Mungu apitie kwenye mlango wa mwanamke kuja duniani? Kumbuka ile laana katika bustani ya Edeni, baada ya kuwa Mungu ametoa hukumu na laana kwa kila mmoja. Ukisoma sura hiyo ya 3, nyoka analaaniwa kivyake, Adamu anaambiwa ya kwake, mwanamke anaambiwa kutazaa kwa uchungu, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Sasa Mungu akapitia pale ili aondoe laana ya kuzaa kwa uchungu. Ikabidi ashuke mbinguni moja kwa moja kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, aje mpaka kwa mwanamke ili abebe laana ya uzao wa mwanamke, ili apite pale aiondoe laana. Lakini kwa sababu ya kutokujua, leo watu bado wanateseka. Nilipojua mambo haya, mwana wangu wa mwisho nilimzaa bila uchungu.
Amen.
Akapita kwenye mlango. Ndio maana nakwambia kwamba huyu mwanamke, wewe unakaa tunajidharau dharau. Na shetani, nitazungumza pengine baadaye, zile silaha anazozitumia kumtandika mwanamke, anazidaka kama mpira, anapigwa, anapigika, anabaki anajiona tu, oh, mwisho anaondoka, tunakwenda Beijing kudai haki. Utaipata haki kwa nani? Nani atakayekupa haki? Haki ipo kwa Kristo peke yake. Mwanamke asimame na uzao wake, asimame na uzao wa tumbo lake, ndipo penye wokovu. Kwa nini umekasirika?
Hapana.
Kwa nini umekasirika? Nimekwambia hakuna mwanaume anayeshindikana.
Amina.
Ukitaka kujua, nimekwambia muulize Samsoni. Ukitaka kuelewa utasema Samsoni, ehe, yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Wengine wanasema anabaki sasa tumia madawa ya mapenzi, eti medicine Anatumia dawa ya mapenzi ndio maana inashindikana. Ni kweli? Ni kweli wanayatumia, yana uvuvio wa kipepo. Lakini tuna mwanamke mwingine mcha Mungu anaitwa Esther. Ahasuero alikuwa ni mpagani, ongeza mpagani, unampata mpagani mkuu,
Amina. Amen.
mwabudu miungu wa kutosha. Lakini mbele ya Esther,
Alinoki, alisalenda.
abe, kwa sababu Esther, kama ninavyokuambia, mwanamke amebebeshwa jukumu la wokovu na ukombozi wa wanadamu. Esther alikuwa na jukumu, alikuwa amebeba jukumu la wokovu na ukombozi kwa ajili ya Wayahudi.
Amen.
Mwambie mwenzako umebeba jukumu la ukombozi. Shika mkono, mwambie umebeba jukumu la ukombozi. Esther alikuwa amebeba jukumu la ukombozi, lakini alipofika ikulu, wakati mwingine hakuelewa elewa kwa nini yuko ikulu. Mpaka wakati anapelekwa taarifa na Mordekai, anaona sasa mimi kwanza sijaitwa muda wa siku 30. Nafikiri alikuwa anamkumbuka Vashti. Anakumbuka kumbuka huyu mfalme mpagani huyu, bila kwenda mbele yake kama hajakuita, hehe, usiponyoshewa fimbo ni sheria moja tu, kufa au kuondolewa umalikia. Lakini Esther akajua ninaye Mungu asiyeshindwa. Nataka niwaambie wanawake, tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mwokozi asiyeshindwa, tunaye Kristo asiyeshindwa, tunaye Mungu muumba mbingu na nchi na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye hashindwi na jambo lolote, hashindwi na magonjwa, hashindwi na majaribu, hashindwi na mashetani, hashindwi na mapepo, hashindwi na uchawi, hashindwi na nguvu za giza, hashindwi. Unachukua na watu, wewe unachukua na watu. Haleluya! Esther alipopewa taarifa hiyo akajiona sasa mimi ni mwanamke tu, kwanza sijaitwa, sijui. Mordekai, hebu sema Mordekai alikuwa na nguvu za kimwili kuliko Esther.
Mordekai alikuwa na nguvu za kimwili kuliko.
Akatuma ujumbe, anamwambia angalia, wewe kama utanyamaza, Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe utaangamia pamoja na mlango wa nyumba ya baba yako. Esther akachangamka, akasema ninafanyaje? Ninamwendea Mungu aliye hai, ninamwendea Kristo. Waambie wafunge na kuomba kwa ajili yangu. Wakataka na maombi. Ndio maana wanawake inabidi tuwe na maombi ya ushirikiano.
Amen.
Wakaingia kwenye maombi. Hawa wameanza maombi, wamemaliza, wanajua, lakini mwenye jukumu ni Esther. Mungu amekupeleka kwenye hiyo familia, unalo jukumu. Mungu analo kusudi, wewe unalo jukumu la kuleta ukombozi kwenye hiyo familia.
Amen.
Mama, mimi naongea, wewe unacheka na mtoto, una akili sawa sawa? Sikiliza. Esther, mwambie mwenzako lazima uwe na mbinu. Mwambie lazima uwe na mbinu.
Lazima uwe na mbinu.
Ni kweli amemaliza maombi, lakini sasa je, aende kwa mfalme wakati ametoka shambani na miguu imejaa matope? Aende na zile nguo zake za shambani?
Hapana.
Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri.
Amen.
Ingia ndani, kaoga bafuni, chukua nguo safi. Lazima mwanamke, pamoja na maombi yako, hata muonekano wako uonekane kama kweli wewe ni mwanamke pale kwenye ile familia, uonekane wewe ni first lady pale ulipo, unapokaa, uwe mama wa kuigwa, wa mfano. Unajua mwingine anakaa mchafu mchafu, halafu ukimuuliza akamwambia Biblia inasema heri maskini wa roho. Kwenda huko unakaa mchafu mchafu, eti heri maskini. Mbona unapindua midomo mama? Angalia ikaenda upande, maana tuko mbele za Bwana. Unajua mwingine Unajua mwanamke anajua unabidi ni mdomo tu mbele za Bwana litatembea upande.
Amen.
Oho.
Amina.
Ukitaka kujua haya muulize mfalme mmoja aliyeenda kutabiriwa na mtu wa Mungu wa Yuda. Ehe, aliponyosha mkono ukakaukia pale.
Amina.
Sikiliza, lazima uwe na mbinu mama. Unajua wengine mnakimbiwa kwa sababu ya uchafu, na uchafu ni pepo.
Amina. Amen.
Ni kweli utaniambia kwamba tunakwenda shambani, sawa. Kabla hujaamka kutana na maji, piga passport size yako,
Amen. Amina.
piga passport size, naenda shambani.
Amen.
Ukitoka shambani, oga.
Amina.
Kwa nini Esther alioga pamoja na kwamba alikuwa nyumbani? Lazima aoge. Vaa nguo nzuri unapokuwepo nyumbani. Wengine mnavaa nguo nzuri anapotoka kwenda mjini, anavaa nguo nzuri siku ya sikukuu ya 8/8, anavaa nguo nzuri sijui 7/7 kama ipo ndio anaenda siku ya Kristo. Lakini akiwa nyumbani unamkuta yeye anazidiwa na house girl.
Amen. Amen.
Mnazidiwa na tusichana twa kazi, ndio maana tunawanyang'anya hata waume.
Amen. Amina.
Kwani hakuna watu wanaonyang'anywa waume zao na tusichana twa kazi?
Wapo.
Abe?
Wapo.
Unakuta kenyewe hapa kanasoma saa 6. Saa ngapi? Wewe unasoma saa 7:30, saa 9 kasorobo, saa 12:30, saa 2 kasorobo.
Amina mama.
Kenzako hapa saa 6 mchana. Muulize mwenzako wewe ni saa ngapi? Halafu unakaa. Yaani unakuta mwanamke huyu amekaa kaa tu. Ni mvivu. Kila kitu msichana wa kazi. Kila kitu. Rebeka, nenda. Kuna wengine mpaka mnatandikiwa na vitanda. Unamuingiza msichana wako wa kazi chumbani, una akili timamu wewe? Aende kukutandikia kitanda, una kazi gani? Askari aliyepigwa ngwara ti akalala chini hapo. Mama kuagiza kila kitu ni kutuma. Rebeka, niletee chai. Rebeka, soksi za baba yako. Rebeka, katandike kitanda. Rebeka.
Amen.
Eti unababaika kwa sababu kanakuita mama. Kwani ulikazaa?
Hapana.
Na kenyewe kana shida kama wewe.
Amen.
Umekaonyesha njia ya kwenda chumbani, alafu una shida shambani, unasafiri kwenu mwezi mzima. Shauri yako.
Amina. Sema tukuone.
Yaani mbona unatandikwa na kitanda mwanamke? Una akili? Mikono unayo. Mungu amekupa viungo. Na wengine shida yao ni pale anapobeba mimba. Akianza kamimba ndo anaanza kudeka.
Amina.
Yaani mimba inataka chips mayai. Hii mimba inataka nyama za kuku. Hii mimba inataka nyama za kuchoma. Sijawahi kutana na mimba inayotaka matembele. Yaani kakutana na mimba ya mwanamke anakwambia, "Hey, jamani, hii mimba yangu hii inataka tu matembele au inataka tu mamboga ya majani hapo. Yaani hii mimba kwa kweli inataka tu viazi vitamu na magimbi." Hazipo hizo mimba. Yaani hizo mimba hazipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa yani watu wanapigwa. Amebeba mimba, anaanza kula udongo. Na wakati anasoma kabisa hukumu imetolewa, nyoka ale udongo, ale mavumbi ya ardhi, na yeye anakwenda kula udongo.
Amina.
Na ungeona watengeneza udongo usingekula.
Amen.
Yaani ni wachafu, wana pepo.
Amen.
Ngoja nitoe na miwani.
Nikuone vizuri.
Amen.
Sikiliza. Ukiwakuta watengeneza udongo ni wachafu, unaelewa? Halafu wanatemeka na mate. Akiona kana kwa pu, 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 anatengeneza pemba, anarusha hapo. Akibana kwenda kujisaidia, mnajua style za wanawake kama ana haraka. Mnazijua. Haya, anatoka kule hajanawa, anatengeneza pemba. Akibana kamasi, efya, efya. Anaweka hapo, anapikicha, anachukua, anatengeneza pemba. Yaani mwanamke mzima unaweza kula udongo, umepigwa.
Amina.
Unakula chakula cha nyoka, shetani anakupiga wewe, anatafuta na kile kilichomo tumboni mwako.
Amina.
Unakuta mwanamke amebeba mimba, tabia zimebadilika. Mwingine anakuwa na hasira, hasira ni pepo. Mwingine anakuwa na chuki.
Amina.
Huyu mwanamke, nilikutana na mwanamke mmoja akaniambia, yaani mimi nilipobeba mimba, huyu mwanaume namchukia, ananuka. Wakati anakubebesha mimba alikuwa hanuki? Alikuwa mzuri eh? Kama ananuka mpelekee maji ya kuoga ukamwogeshe. Mbona mmekunja uso? Hebu muulize mwenzako, mume wako anaogaga wapi? Mwingine anambia nenda tukaoga kule kisimani baba. Nimechoka, nenda ukaoge. Eti kwa sababu ana mimba. Utafikiri kaibeba miguuni. Utafikiri kaibeba mgongoni. Mungu alibalance akaweka tumbo hapa ili miguu iweze kutembea. Mwingine anashika mimba hata kanisani haji. Analea kale katoto kale ka mimba kipagani, anakazaa kipagani, anakalea kipagani.
Amina.
Eh? Na wengine mnazo pemba kwenye mikoba yenu.
Amina.
Wengine mnakula mkaa.
Amen.
Mwingine anakula udongo pale wanapowashia mafiga pale, yaani kwa sababu ya ule moshi, anakwambia hey, jamani nasikia harufu nzuri. Wenzako walijenga wakakandika, wewe unakwenda kubomoa. Nikikukuta. Yaani nikikukuta rafiki. Wengine mnatembea na mabonge ya udongo kwenye mikoba, mwisho upate appendix bure. Mwanamke amepewa nguvu. Nitakwambia baadaye, mwanamke ili ashinde vita anatakiwa aweje, afanyeje, na tutaomba. Wengine mmepigwa mishale ya magonjwa kwa sababu ulifungua mlango. Unashangaa appendix, kumbe ni kwa sababu ya kula. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka kimfuko cha appendix. Nilishakiona, dada yangu mmoja alifanywa operation nikakiona. Kwa hiyo chakula chote unachokula ule mchanga unatunzwa pale. Na kama mtoto alikuwa ni mchanga akiwa mdogo akila kuna watoto wanaokula mchanga, si ndio? Ikitokea kikajaa kabla hajakuwa, kikipasuka hakina madhara. Lakini mtu akikua alafu kile kimchanga, kile kimfuko, kwa sababu kazi yake ni kutunza mchanga. Ukila mchanga unatunza pale. Sasa wengine unakuta kamejaa kale kamfuko kakishajaa kanagoma, sasa hakafanyi kazi yake, lazima afanyiwe operation. Amepigwa. Unanielewa? Unanielewa? Nitaweka uadui. Mwanamke ana uadui usiokoma, wala sio uadui wa kusameheana na shetani. Yaani kila iitwapo leo ana uadui huyu mwanamke. Piga garagaza, uadui aliyoweka Mungu hautakoma mpaka mambo yaishe. Mungu aje auondoe mwenyewe kwa kuhukumu. Eh? Halo? Halo? Nikwambie au niache?
Niambie.
Ndio maana ukiangalia wanawake wengi wana tabia za shetani. Sasa utasema yeye anatutukana. Mimi sikutukani. Mimi nakwambia ukweli. Kwani uongo ni tabia ya nani?
Shetani.
Yohana 8:44 inasemaje? Yesu anazungumza, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji, alikuwa muongo tangu mwanzo, wala hakusimama katika hiyo kweli. Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba Wa huo. Leo hatuna wanawake waongo wameokoka kanisani. Abe? Abe? Abe?
Wapo.
Abe?
Wapo.
Unanielewa sasa? Wengi wanakuwa na tabia, ameokoka lakini anayo mambo ya zamani ambayo yanakuwa ni mlango wa kumnyonya nguvu zake za kiroho. Leo wanawake hawaridhiki na maumbile Mungu aliyowapa. Abe?
Ndio.
Hawaridhiki. Mpaka wengine wanakwenda kunywa dawa za Kichina aongeze
Makalio.
Aongeze huku. Unamkuta sasa hiyo tu Singida Dodoma, Singida na Dodoma, Singida. Yaani anakwenda kuongeza. Eti aweke Singida na Dodoma. Utaweza kubeba mkoa wote wa Singida upande mmoja, upande wa pili ubebe Dodoma. Una power hiyo? Wengi wana tabia walishaambukizwa. Ngoja tu yani jamani, mwenyekiti, naomba tu mimi niseme eti. Naomba tu niseme jamani, hata kama nyewe wenzangu mnaviafikia hivyo, basi mimi Mungu anisaidie. Sikiliza. Wanawake wengi wana tabia za kishetani, za nyoka. Shetani tabia yake ni kujichubua, hapendi uzee. Ndio maana piga garagaza, hata ungekuwa unalima shambani, huwezi ukalima ukakutana na nyoka mchafu. Yeah? Hajui duka la mafuta, hajui duka la losheni, lakini akitoka ardhini unafikiri ametoka kuoga na kujipaka mafuta, anameremeta, anapendeza, lakini amebeba sumu hatari. Ndio maana leo watu wengi wanaojikoboa, wanaojikoboa, wanaojibadilisha sura, wanaojibadilisha maumbile, wasiotaka uzee, wanaovaa nguo za kuleta majaribu, wanaovaa nusu uchi, wanaotangaza soko la miili, wenye kuvaa nguo za kuleta shida. Unakuta amevaa eti huku mbele, anakuwekea hapa karibu, nafasi ipo, huku anakuwekea hana. Wengi hawaridhiki. Sasa mwisho utasema mkurugenzi anataka tusijipambe, nibaki mchafu mchafu. Hapana, jipambe lakini usiingilie uumbaji wa Mungu. Jipambe usiingilie uumbaji wa Mungu.
Amina.
Unakuta mwana mwanamke anashughulika, mwanamke ni mtunza afya za familia, lakini unakuta amekutunzia makucha mpaka huko, na tabia ya makucha ni kuficha uchafu. Ya kazi gani unayatunza? Hebu mkagua mwenzako. Kagua. Mwambie nyosha mikono hapa, maana yake hapa hapa hili ni jeshi hili. Kagua, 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 kagua. Mkague makucha yake. Kama ameyafunga muulize haya ni ya nini? Yaani mpaka miguuni unamkuta ana makucha marefu, utafikiri yaani hata anamparuza hata yule mzee. Anawahi shuka ziwahi kuisha, anazichana. Maana akigeuza hivi ni kucha nilikali, shuka imetoboka. Akifanya hivi shuka imetoboka. Anafanya jamani, hii shuka ilitobolewa na nini? Sijui, kumbe ni makucha ya mwanamke.
Tabia. Leo utakutana na mtu utamwona mweupe, kumbe hiyo ngozi sio yake. Muulize mwenzako, hiyo ngozi ni ya kwako au ya kuazima? Wengine wamekasirika, kwa nini nilikuja kwenye kambi? Yesu amekuleta ili upone. Si Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Wewe ni rafiki yangu, nataka wote twende mbinguni. Hatujaokoka tuishie duniani, tumeokoka siku moja turithi ufalme wa mbinguni. Lo! Maana uharibifu mwingi ulianzia kwa mwanamke na shetani anauendeleza kupitia mwanamke. Leo wanaoangusha wachungaji ni kina nani? Ni vijana eti eh? Wanaoangusha wachungaji